Citizen.
Na mtazamaji, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imetoa uchunguzi wa madai ya ubadhirifu wa fedha za ufadhili wa masomo katika kaunti ya Uasin Gishu. Pesa hizo zinadaiwa kufujwa na maafisa wakuu wanaosimamia ufadhili wa masomo katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku hatma ya zaidi ya wanafunzi 200 waliosafiri nchini Finland ikiwa haijabainika baada ya kukosa karo. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Zaidi ya wanafunzi 200 waliosafiri kwa masomo ya juu nchini Finland kilisababisha tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuanzisha uchunguzi kuhusu hatma ya wanafunzi hao. Uchunguzi ukibaini kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa shilingi milioni 800, fedha ambazo zilinuia kufadhili masomo ya wanafunzi hao kati ya mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022. Maafisa wakuu wa elimu wametajwa kuhusika na ufujaji wa fedha hizo. Wanne hao ni pamoja na mkurugenzi Meshack Rono, afisa mkuu wa masomo ya kiufundi Joshua Lelei, mkurugenzi wa hazina Joel Ruto na afisa mkuu wa elimu Joseph Maritim. Uchunguzi umebaini kuwa kulikuwa na mkataba kati ya kaunti ya Uasin Gishu na chuo kikuu cha Tampere mwaka wa 2021. Akaunti ya benki ya hazina ya kufadhili masomo ya ughaibuni ikifunguliwa mwezi Machi mwaka huo. Joseph Kipkemboi Maritim, Joel Kipkorir Ruto na Meshack Rono ndio waliokuwa na mamlaka ya kutia saini na kutuma hela kwa chuo cha Tampere. Kulingana na uchunguzi, watatu hao walitoa jumla ya shilingi milioni 38.5. Afisa mkuu wa elimu Joseph Maritim akitoa jumla ya shilingi milioni 14.4, afisa mkuu wa masomo ya kiufundi Joshua Lelei akitoa shilingi milioni 5.7, huku mkurugenzi wa elimu Meshack Rono naye akitoa shilingi milioni 18.4. Maafisa wa upelelezi wakiendelea na uchunguzi kubaini fedha zingine zilipelekwa wapi. Kati ya mwaka wa 2021 na 2022, jumla ya wanafunzi 111 walisafiri kuelekea nchini Finland kwa masomo ya juu. Baadhi ya wanafunzi wangali wamekwama nchini humo, huku wengine wakiwa wamerejeshwa nchini kwa kukosa kulipa karo. Ben Kirui, runinga ya Citizen.